Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu alitumana, ametaja Al-Qadhi Iyad katika Shifau Thiqam na vile vile Al-Imam As-Subki na wengineo wengi katika maulama. Amepokea Al-Imam Al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman athari kama hiyo, asema Yazid ibn Abi Sa'id alipokwenda Sham kwa Khalifa Umar ibn Abdul Aziz, na alipokuwa anamuaga Umar ibn Abdul Aziz alimwambia, mimi niko na haja kwako, ukienda Madina utafika katika kaburi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, unifikishie salamu zangu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na Umar ibn Abdul Aziz hakuwa khalifa wa kawaida, bali alikuwa ni mwanachuoni, ni msomi, na maulama wamemhesabu ndio mujaddid wa dini, aliyerenew dini katika karne ya kwanza. Alikitumana salamu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na maulama na katika walioyafanya ni Sayyiduna Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu alipokuwa anakaribia kufariki, kama alivyopokea Imam Ahmad katika musnad yake na At-Tabari katika Tahdhibul Athar. Aliingia Muhammad ibn al-Munkadir, mmoja katika maulama wakubwa wa salaf, ni tabi'i radhiyallahu anhu, akiingia katika nyumba ya Abdullah ama Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akaribia kukata roho, akamwambia nifikishie salamu zangu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na wako wengine waliofanya hayo kama Abdul A'la ibn Adi na vile vile Abdullah ibn Abi Bilal al-Khuzai na wengineo, Abu Zahia. Ametaja al-Imam Ibn Abi Dunya katika kitabu al-Manamat. Wengi tabiina na sahaba ambao kwamba walikuwa wakitumana salamu kufikishia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali al-Khalifa ar-Rashida Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu alitumana, ametaja Al-Qadhi Iyad katika Shifau Thiqam na vile vile Al-Imam Ibn al-Jawzi katika kitabu chake Muthiru al-Azm as-Sakin ila Ashraf al-Amakin ametaja kuwa masala kama haya ya kumpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam salamu ni masala ambayo kwamba khalaf wamerithi kutoka kwa salaf, yani waliokuja baada ya wema waliotangulia waliyapokea kutoka kwa wema waliotangulia, wao ndio waliyafanya. Na vile vile ameyataja hayo al-Imam Az-Zabidi katika Ithafu Sada al-Muttaqin Sharh Ihya Ulumuddin. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku elimu na aturuzuku adabu, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.